Ya bao la tatu Duchu baada ya kufunga nusura afe kwa kushangilia, kwa sababu hata yeye mwenyewe ameshangaa imekuwaje kamba ya tatu imeingia kikatili namna ile. Yote kwa yote, hii ndio Simba yetu ambayo Simba tunaitaka. Hapa katikati hatukuwa na mwenendo mzuri, tukaitengeneza timu yetu kwa haraka haraka, tukafanya mabadiliko ya haraka haraka. Akaja Pep Guardiola Juma Mgunda na amefanya mabadiliko makubwa sana. Moja kati ya eneo ambalo Mwalimu Juma Mgunda ameingia na kulirekebisha kwa haraka sana ni kiwango cha Simba kuruhusu bao kwenye kila mechi, na hii ndio kitu ambayo ilikuwa inatukosti muda mwingi sana. Takriban msimu mzima huu ilikuwa inatugharimu sana. Simba ilikuwa tunashinda 2-1, tunashinda 3-1, saa nyingine 2-2, 1-1. Yani ilikuwa kila mechi lazima turuhusu bao. Mwalimu Juma Mgunda akaamua kuanza na hilo pale Namungo. Mpango wake haukufanya kazi, ikawa 2-2, lakini baada ya hapo mpango wake umeanza kufanya kazi. Tumeona Mtibwa 2-0, tumeiona Tabora 2-0, leo hii Azam anakufa bao 3-0. Tafsiri yake ni kwamba mabadiliko aliyofanya Pep Guardiola Juma Mgunda yamefanya kazi kwa 100% na sasa Simba imesimama katika mstari wake. Hii ndiyo Simba wana Simba wanaoitaka. Hii ndio Simba wana Simba tunaojua, na hii ndio Simba ambayo inatupa raha vibaya mno. Azam FC amekuja kichwa kichwa, tumemgonga goli 3, haamini macho yake. Na hizi ni salamu kwa yoyote ambaye anakuja mbele yetu, tutaendelea kuwafanya vibaya. Simba imeshika hatamu, Simba imeshika moto. Yani tunatamani wale wote ambao tumecheza nao, pengine kama kuna nafasi ya kurudiana nao muda huu, Simba Sports Club tuko tayari. Simba hii kama tunapewa Al Ahly hii leo turudiane nao robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, Al Ahly anakufa nyumbani na ugenini, ndugu zangu, hilo wala halina mashaka hata kidogo. Hawezi kukosa Chasambi, hawezi kukosa Karabaka, hawezi kukosa Barua. Ngoma ikiwa ngumu atafunga hata Duchu, lakini nimeiona kazi ya Fred hii leo, hajafunga bao, lakini tazama namna ambavyo alikuwa anawapelekea moto mabeki wa Azam FC, namna ambavyo alikuwa anawa contain, inakuja mali anaishusha, anaiweka chini, anaondoka. Goli la tatu ilikuwa ni goli lake, lakini imegonga posti, anakuja Duchu anapigilia msumari wa mwisho kwenye jeneza. Tutajua tunazika hapa hapa Taifa ama nakwenda kuzika Mbande. Kimsingi ni kwamba Simba Sports Club sasa iko tawasawa na yeyote anayetaka aje.
Kile ulichokuwa unakisema kuhusiana na Fred funga funga ndio hichi ulichokuwa unakimaanisha
Fredi sasa watu wataanza kumwelewa. Fredi ni mshambuliaji wa kisasa sana, a very modern striker. Fredi ana kila kitu. Tazama, anachukua mali katikati ya uwanja, anaondoka nayo mpaka anafika kwenye boksi la mpinzani, anafanya maamuzi sahihi. Fredi Michael anavyozidi kupata game time, muda wa kucheza, anavyozidi kuzoea Fredi Michael funga funga, anavyozidi kuzoea mazingira na wenzake, Fredi Michael funga funga atafanya balaa kubwa sana. Sasa huyu Fredi msimu huu mnaweza msimfaidi sana Fredi, lakini msimu ujao kuanzia, Mwenyezi Mungu atujalie tufike salama msimu ujao, isiwe kiama, sababu kiama anasema kipo karibu. Msimu ujao ligi ianze, Fredi Michael funga funga yani zile zama za Meddie Kagere ama zile zama za Captain John Bocco, yani unakwenda uwanjani ukiwa na uhakika kwamba leo mshambuliaji wangu lazima atafunga, basi zama zimerudi tena kwa Fredi Michael funga funga. Kazi yake imeiona. Kama kuna watu hawatalala yani watalala wanaumwa viungo vyao vyote, basi ni mabeki wa katikati wa Azam kawafanya vibaya mno Fredi Michael funga funga. Swali jingine
bwana. Kwenye nafasi ya pili sasa, mshawasha taa ya kijani kwamba mpishwe.
ya bado alama moja na safari sisi bado inaendelea, tunaitafuta nafasi ya kwanza. Usigune. Tunaitafuta nafasi ya kwanza. Ukiguna manake uniamini. Tunaitafuta nafasi ya kwanza, na kwa mujibu wa Gap lililopo, nafasi bado tunayo. Kwa hiyo sisi hatutafuti nafasi ya pili. Sisi Simba Sports Club tunatafuta, hao ndio wanakuja saizi, mtawapa material.
Ndio.
Sisi tunatafuta nafasi ya kwanza. Ikitokea tumekwama kiushindani, tukiangukia nafasi ya pili, basi hakuna mashaka. Lakini target yetu leo hii nazungumza, target yetu Simba ni kuitafuta nafasi ya kwanza, na biidhnillah, kwa ubora tuliokuwa nao, kwa mabadiliko ambayo vijana wetu wanayo hivi sasa, nafasi ya kwanza tunaiona inanukia nukia, na sisi Simba hatukati tamaa mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu vijana wa kutupigania tunao. Na nilisema Simba itapiganiwa na wenye moyo wa Simba. Moyo wa Simba ni wale watu wasiokata tamaa mpaka dakika ya mwisho. Ndio hawa watu ambao wanaona hivi sasa, katika nyakati ambazo watu wametukatia tamaa, watu hawatuamini tena, Simba ananyanyuka, anaanza kushinda kila mchezo wake. Kwa hiyo Simba sasa tunaelekea kuitafuta nafasi ya ikishindikana, mipango ya Mungu, tukaangukia nafasi ya pili, lakini tunachokihitaji ni uhakika wa Simba kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Hii timu ni kubwa sana dada, timu kubwa vibaya mno. Kushiriki kombe la shirikisho ni kujidhulumu nafsi zetu, ni kuidhulumu Simba yenyewe, na hatuko tayari kwa namna yoyote ile kuona tunajidhulumu kwa kushiriki kombe la shirikisho. Kwa hiyo tunaendelea kushinda mechi zetu, gap bado pointi moja. Tunaendelea kushinda mechi zetu ili kuwa na uhakika wa kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Na mimi niwaambie Azam FC pale Mwanza walinusuriwa pale Mwanza. Kama sio kunusuriwa, Azam tungemgonga Mwanza vizuri tu. Walinusuriwa, wewe zingatia neno walinusuriwa. Azam FC walinusuriwa. Nusura ya Mwenyezi Mungu inapokuja haujui imetokea wapi, lakini inakunusuru tu. Walinusuriwa. Tukamwambia Azam, wewe huna timu ya kutufunga sisi. Tukaenda zetu Zanzibar kwenye kombe la Muungano.
Semaji, kiwango cha Ladack Chasambi unakizungumziaje?
Ladack Chasambi, umeona kiwango chake? Unalingana umri wewe na Ladack Chasambi.
Huyo mkubwa.
Huyu mkubwa eh?
Miaka miwili mkubwa huyo.
Miaka miwili. Sababu Ladack ana 14, wewe una 16.
16.
14.
Anaonekana kama miaka 13.
Ladack Chasambi yule mtoto ni hatari sana. Ile ni mali ananikumbusha kipindi kile Jose Luis Miquissone ameingia Simba. Na ukumbuka ule moto wake ule Jose Luis Miquissone akiwa kwenye ubora wake sawa sawa. Alikuwa wa moto vibaya mno, ashikiki. Ukikata buti amenyanyuka imeondoka. Jose Luis Miquissone. Na pasina shaka chini ya Juma Mgunda Jose Luis Miquissone atarejea katika. Sasa angalia hiyo hatari. Kutakuwa kuna Kibu Dennis mbavu moja, kutakuwa kuna Chasambi mbavu nyingine, kuna Jose Luis Miquissone mbavu nyingine. Hatari yake hiyo itakuwa balaa vibaya mno ndugu zangu.
Msimu ujao Kikosi chichi ambadiliki.
Huo ni msimu ujao kaka. Tunazungumzia next generation.
Okay.
Msimu ujao mbavu anakula Chasambi, mbavu anakula Kibu, mbavu anakula Jose Luis Miquissone.
Lakini inasemekana mkataba wa Kibu unamalizika mwishoni mwa msimu huu.
Kibu mpaka mmalizane sasa.
Tumalizane nini?
Au kuna exclusive unatupa semaji kuhusu Kibu?
Tumalizane kitu gani? Kibu Dennis ni mchezaji wetu Prosper Mkandaji na atabaki Simba Sports Club mpaka siku Simba utakaposema asante Kibu Dennis. Ataendelea kusalia Simba Sports Club mpaka mwisho wa hii dunia. Kibu hana pa kwenda, ndio maana nakutajia kikosi cha msimu ujao. Hawa watu wanajitekenya tu wenyewe kumzungumzia Kibu. Kibu, Kibu, Kibu. Na mimi niwaambie,
Kuna kamera nyingine huko.
mmechoka au mbona mnaanza
Hatujachoka, mashine ya kuongea.
Shusha mic kidogo tukae sawa.
Mashabiki, sijamaliza kumzungumzia Kibu wewe.
Shusha mic.
Na nitoe onyo kwa wale watu wote ambao wanamtaka mtaka Kibu.
Chini tupate picha nzuri.
Niwaambie watafilisika vibaya mno.
Watu wote wanaomtaka Kibu. Kibu sio mchezaji wa kawaida kawaida. Watafunga maduka. Si, wana maduka hapa mjini wanauza uza uza nani sidilia sijui nguo za watoto. Watafunga maduka kwa kumchukua Kibu. Hawana hela ya kumchukua Kibu, hawana hela ya kumchukua mchezaji yoyote kutoka Simba Sports, mchezaji tunayekuwa tunamtaka sisi. Narudia tena, watafilisika vibaya mno. Kibu haendi popote na hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kibu Dennis 12 12, hiyo ni posho ya Ladack Chasambi akitaka kwenda nyumbani kwao Morogoro, tunampaga hiyo milioni 12.
12 memba.
Nenda katumie kwenu. Kaka, Simba ni hatari kwenye masuala ya kuwajali. Jana nimeona interview moja ya Obrey Chora Chirwa, amezungumza kitu kizuri sana. Leo sisi siku yetu tunaongea tu. Acha tujimwage mwage.
Haraka za nini?
Mike sheni chini kidogo. Sura ionekane. Na hapa sura si ipo.
Na mashine sinaunguruma.
Na mashine yuko sawa sawa. Amezungumza kitu kizuri sana Obrey Chora Chirwa ya kwamba tunawadharau wachezaji wetu. He is very right. Na ni kweli kuna timu zinawabalagaza mno wachezaji wazawa. Zinawabalagaza, yani zinawanyanyasa vibaya mno. Mfano mzuri si mlisikia sakata la Faisal Salum Fei Toto alipokuwa anakatishwa kuni kule nyuma mwiko. Alikuwa anaishi maisha magumu sana. Sasa sio Fei ni mmoja tu kati ambao watu wameamua kutoa mlio, lakini wako wengi ambao wanaishi maisha ya kitumwa sana. Sasa Chirwa, he was very right. Lakini ni tofauti sana na Simba Sports Club. Simba Sports Club haijalishi wewe ni Mpogolo, haijalishi wewe ni Mbondei, haijalishi wewe ni Msukuma, as long as wewe ni mchezaji wa Simba, as long as wewe ni una mchezaji ni mali ya Simba.